Kwa hivyo kwanza kuna miqat zamani, miqat inayofungamana na wakati. Na miqatu zamani inakhtalifiana kulingana na ibada. Je, unayotaka kufanya ibada ni haji au ni umra? Sasa tuanze na ibada ya haji. Ma huwa miqatu alhajj azamani? Ni ipi miqati ya haji ya wakati? Yani wakati gani ambao Muislamu anaweza kufanya ibada ya haji? Aljawab, ikhtalafa fi dhalika alulama. Wanazuoni wamekhtalifiana katika swala hili katika kauli mbili. Na wapeni kwa mukhtasari, masala haya ya kifiqh kawaida huwa ndani yake kuna akwali na masaili mengi, lakini tutakwenda kulingana na ufahamu wetu ambao unaweza kukubalika kwa wengi tulioko hapa. Kauli ya kwanza ya wanazuoni kuhusiana na miqat ya haji ya wakati ni kwamba miqatu alhajj azamani jami'u sana, ni miezi yote ya mwaka, yani min almuharrami ila dhilhijja. Hii miezi yote ni nyakati ambayo Muislamu anaweza ndani yake kutia nia ya kuhirimia kuingia katika haji. Hii ni kauli ya kwanza ya ulama, na wako taifa majmua kubwa ya wanazuoni ambao wametaja kauli hii. Wakati pengine hautoruhusu kadhalika na kiwango na mustawa wa kikao kutaja hii ni kauli ya fulani na fulani na fulani, itakula wakati. Lakini tuelewe kwamba hii ni kauli ya baadhi ahli ilm, na wana ushahidi katika Qur'an. Tuko katika somo la tafsiri. Ushahidi wao katika Qur'ani, aya tumekwisha kuitaja nyuma, imepita wakati wa nyuma. Qaulullah jalla jalaluhu aliposema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Wanakuuliza ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hii miezi vile inavyobadilika, mara unakuwa mkubwa unakuwa mdogo. Tumekwisha kueleza tafsiri yake aya hii. Sasa jawabu inatoka kwa Allah azza wa jalla kumwambia mtume wake awajibu, qul hiya, yani yale mabadiliko ya miezi kwamba leo mwezi umekuwa mwembamba, kesho umekuwa kamili, kesho umekuwa robo na kadhalika, ni ndani yake kuna ibra ya kwamba kule kubadilika kwa miezi kunasimamisha ahkam ambazo zinawafaa ahkam hizi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na masalih. Na miongoni mwa ahkam hizo ni ahkam za mawaqit al-ibada pamoja na mawaqit al-hajj. Sasa ushahidi wao uko hapa kwamba aya hii imetaja ahilla, na ahilla iliyozungumzwa katika aya hii ni ahilla tisa, ahilla ya miezi yote mwaka mzima. Kwa hivyo ndio maana wakasema hii aya ni hoja kwamba miqat azamani lilhaji jami'u sana. Kauli ya pili ya wanazuoni katika masala haya ni kwamba miqat azamani ya alhajj kwa yule anayetaka kuhirimia katika hajj ni ashhurul hajj, ni miezi ya hija peke yake. Na wao pia kadhalika wana ushahidi katika Qur'an, nayo ni kauli al-haq jalla jalalu. Baada ya aya hii tulionayo katika tafsiri tulipofika wa atimul hajj wal umrata lillah, ni aya nambari 196. Inayofuata al-hajj ashhurun ma'lumat 197. Al-hajj ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kwa hivyo aya hii inatoa hukumu ya kwamba haji kwa Allah subhanahu wa ta'ala ina miqat, na miqat yake ni ashhurun ma'lumat, ni miezi inayojulikana maalum. Takdiri ya maneno haya kwa wanazuoni wa tafsiri kama vile Ibn Kathir na wengineo, takdiri yake ni mawaqitul haji, mawaqit ay miqat ya kutekeleza hija ni ashhurun ma'lumat. Al-hajj ashhurun ma'lumat ay mawaqitul hajj ashhurun ma'lumat, ni miezi inayojulikana. Kwa hivyo hii ni kauli, na hii ni kauli ya wanazuoni. Na hii kauli ya pili ndio kauli ya Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, kauli Shafi'iyya. Kuna faida gani ya wanazuoni kukhtalifiana katika hizi kauli mbili? Inayo faida au ni khilaf ambayo la faida min? Aljawab ni khilaf ambayo fihi faida, ndio maana mimi nikaitaja na nikataja aqwal. Alfaida fi dhalik, fi hadha alkhilaf, Ni kwamba law ahrama almuslim fi ghairi ashhur alhajj, muislamu law atahirimia kufanya ibada ya hija katika miezi isiyokuwa miezi ya haji. Tutataja sasa hivi ma hiya ashhurul hajj. Sasa akihirimia muislamu fi ghairi ashhuril hajj, ma hukmuhu? Hukumu yake inakuwaje? Ndio hapa ikatoka khilaf sasa. Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba mwaka wote mzima ni miqat lilhajj, kwa hakuna shida. Wa huwa madhhab al-ahnaf, qaul Abi Hanifa anna dhalika jaiz, hiyo inajuzu wala ishkala fi, haina mushkili ndani yake, kwamba yajuzu lilmuslim an yahrima an yadkhula fi al-ihram fi jami'i sana. Kwa hivyo hii ni kauli ya kwanza, na kauli hii inatokamana na kwamba mwaka mzima wote ni miqat lilhajj. Kauli ya pili au kauli ya pili katika masala haya kwamba Muislamu law atahirimia kutekeleza ibada ya hija fi ghairi ashhuri alhajj, hukumu yake ni vipi? Hukumu yake kauli ya pili ni kwamba la yajuz, haifai. Na hawa wanazuoni waliosema haifai pia wakatoka na kauli mbili. Kauli moja ikasema ni makruh ma'a aljawaz, na kauli ya pili wanasema la yujzi aslan, yani ile ihram ya hija haisimami kamwe, fayanqalibu al-ihram min al-hajj ila al-ihram ila al-umra. Aliyesema kauli hii ni Ahmad bin Hanbal. Ya kwanza, anna dhalika jaizu ma'a al-ikrah, kwa kuwa ni ihram ambayo imeangukia wakati ambao laysa min ashhur al-hajj, pamoja na kwamba ni jaiz inakuwa ni makruh. Hiyo ni kauli Ahmad bin Hanbal. Kauli ya pili ambayo ni kauli ya Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema la yujzi, haisimami kabisa hiyo ihram. Kwa hivyo anainuia kwamba yafanya ihram ya haji fi ghairi ashhur al-hajj, hukumu yake ni kwamba ile ihram inabadilika inakuwa ihram ya umra. Asema al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, asema kama nawa salat al-fariidha qabla waqtiha, mfano wake ni kama yule aliyenuia kusali sala ya fardhi, salatu al-isha au salatu al-maghrib au dhuhur, kabla ya kuingia ule wakati akaswali, fatakun hadhi sala nafila, ile sala haisabii kwamba ni faradhi, itakuwa amesali sala ya nafila mutlaqa, wala haingii kwamba amesali sala ya fardhi. Kwa hivyo hii ikatokamana na ile khilaf ya kwamba je, muislamu law atahirimia hija fi ghairi ashhur alhajj ma hukmuhu jaiz au ghairi jaiz? Tumepata jawabu yake. Kwa hivyo ni khilaf ambayo imeleta natija na imeleta khilaf. Nafikiri imeeleweka ikhwan. Sasa tuje katika masala ya ile kauli ya pili kwamba wale waliosema anna al-ihram bil hajj la yakunu illa fi ashhur al-hajj, ihram ya hija ni lazima iwe ndani ya ashhur al-hajj. Wanazuoni hawa nao kadhalika pia ndani yake kukatokea khilaf baina ahli al-ilm. Khilaf na khilaf yenyewe inatokamana na fi tahdidi wa ta'yin ashhur al-hajj, katika kutaja kwa tahdid hizi ashhur al-hajj hasa ni zipi. Kukatokea kauli mbili. Al-qawl al-awwal kwamba ashhur al-hajj ni Shawwal wa Dhul-Qa'dah wa Muharram bitamami wa Dhul-Hijja bitamami, afwan, Shawwal bitamamihi wa Dhul-Qa'dah bitamamihi wa Dhul-Hijja bitamamihi. Kwa hivyo ni miezi mingapi? Miezi mitatu. Hii kauli ya kwanza ahli al-ilm, na wako ulama wengi min as-salaf salih, min as-sahaba wat-tabi'in wal-fuqaha wal-a'imma ambao wamesimama na kauli hii kwamba ni hii miezi mitatu yote kamili. Al-qawl athani katika masala haya ni kwamba ashhur al-hajj ni Shawwal wa Dhul-Qa'dah na ashrun min Dhul-Hijja, wala sio Dhul-Hijja yote. Hizi ni kauli mbili za ahli ilm. Kauli ya kwanza ni kauli al-Imam Shafi'i fi al-qadim, kauli ya pili ni kauli al-Imam Shafi'i fi al-jadid. Lakini hii kauli ina aima ambao wamesimama nayo, hata baadhi sahaba kadhalik wa tabi'in, kauli salaf, na hii kadhalika min kauli salaf salih.